Moja sio ndoa, ni ushetani mkubwa. Ndoa ya malesbian sio ndoa, ni devil worshiping. Ndoa ya mwanamume kuweka mwanamume mwenzake ndani ya nyumba wakiitana baby, sweetheart, sio ndoa, ni ushetani mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndoa ya kweli ambayo Mungu anatambua ni ndoa kati ya mume na mke. Bwana Yesu asifiwe. Cha pili katika lile andiko ni kwamba ndoa ni agano la kudumu. Ndoa si kama matatu ya kwamba wacha nipande nikifika Shanzu nishuke. Ndoa ni agano la kudumu ya kwamba mnakubaliana mume na mke ya kwamba tutaingia katika ndoa na kuanzia leo mpaka kifo kitutenganishe. Amen. Simame katika zamu yako kama mwanamke ili ndoa yenu ifanikiwe. Lakini mchana wa leo nitazungumzia jukumu la mwanaume, kisha kesho nitaendelea jukumu la mwanamke katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nitazungumzia things that a man should do for his marriage to be successful. Mambo ambayo mwanaume yeyote yule unayenisikia, unayetamani kuingia katika ndoa, uliye katika ndoa, ni mambo gani ambayo yanakupaswa kufanya ili ndoa yako ifanikiwe? Failure to that, ndoa yako itasambaratika. Usipoyafanya haya ambayo nitaelezea, mpendwa, si ajabu na bila shauri ndoa yako itavunjika. Amen. Kwa hivyo nazungumzia wanaume. Wamama hoye, ndio leo chuma chao kipo motoni, hawapo, lakini muambie Pastor George amewazungumzia leo. Tunajua tu ni ujeuri wao, wamekataa kuja, lakini ujumbe utafika kwa jina la Yesu. Amen. Number 1, ikiwa utaandika uandike. Nini ambacho kinakupasa kufanya kama mwanaume ili ndoa yako ifanikiwe? Cha kwanza, be a provider of the family. Mwanaume, ni jukumu lako ujue mahali mahitaji ya nyumba yako yatakapotoka. Watoto wako wale, watoto wako wavae, mkeo ale, mkeo avae. Hilo ni jukumu lako kama mwanaume. Amen. Biblia ikasema kwamba Mungu akamwambia Adamu, utakula kwa jasho, ya kwamba utalima katika ardhi hii, utatoa jasho ili ardhi izae mazao ikulishe wewe pamoja na mkeo. Iko kwenye Biblia. Amen. Kwa hivyo ni jukumu lako kama mwanaume usimame kidete, hata kama mkeo ameajiriwa, hata kama mkeo ana fedha, hata kama mkeo ana kiwanda cha kutengeneza fedha, wewe mwanaume jishughulishe. Hata ikiwa kitanda chenu kina godoro ambayo imetengenezwa kwa noti za Kenya, haijalishi. Mwanaume toka asubuhi, tafuta kazi, fanya, mkeo apate fedha, mkeo na watoto wako wakule. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeingia katika kizazi ambacho wanaume hawataki kazi. Amina. Nikiongea hivi mnajua, mama azunguke kule na pakacha, achomwe na jua na mtoto mgongoni, mama azunguke huku na huku, aanguke huku, aanguke kule. Ni mwanaume liko nyumbani limeketi, linangoja sima na viboma na omena jioni. Amen. Wali tu. Amina. Ni jukumu la mwanaume kutafuta chakula na kuleta nyumbani. Majukumu yako yashughulikie kama mwanaume. Na kwa taarifa yako, hata kama mkeo ameajiriwa, nitakwambia ukweli, fedha za mwanamke ni zake. Yes, I will speak the truth. Hata kama mkeo umemuona na milioni 1, si yako, iache, ni yake. Ikiwa itampendeza akupe, sawa, lakini kwa sababu umeona mkeo na pesa, mwambie he, leta hizi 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 tununue nyama, nimekuona na 1,000, ehe ehe ehe, mpaka ziishe. No, Ni mali ya umma, lakini za mama ni zake. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wamama mjue hivyo. Mwambie amkeni kwa usingizi. Sio ukiniona na 500 ushapanga budget. Namwambia unajua pale yule dada ana friji pale anauza miguu ya kuku na mafirigisi na vizoyo, huwa vinatama sana. Mwambie hakuna. Hii na mpango nayo. Nataka ninunue dera, nataka ninunue kiatu. Wewe kesho rauka kwa mjengo, lete chakula nyumbani. Amen. Nisije nikahubiri ubatili. Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8. Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8. Tuangalie Biblia imesema nini kuhusu mwanaume kujukumika na mahitaji ya nyumbani kwake. Hilo ni jukumu lako kama wanaume. Utafute ni kwa ajili ya familia yako, hata kama bibi yako ni headmaster wa Kenyatta University. Usiseme bibi yangu ameajiriwa 200,000. Hakuna, hizo ni zake. Wewe tafuta kwa ajili ya familia. Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake haswa, ameikana imani. Amen. Ni maandiko. Kwa hivyo wewe mwanaume unasema umeokoka, unabana pesa mfukoni, bibi yako analala njaa na unajua kabisa una 1000 mfukoni. Wewe ni zaidi ya mchawi, ni zaidi ya mchawi. Sikia vile Biblia inasema. Inasema hivi: tena ni mbaya kuliko asiyeamini. Hilo andiko unalielewa vipi? Ya kwamba wewe usiyejukumika ni kwa ajili ya mahitaji ya watu wa nyumbani mwako. Amen. Wewe ni mbaya zaidi ya hata yule ambaye hajamwamini Kristo. Wewe ni zaidi, umepita hapo. Tumesikia habari wamama wanalia, jameni, huyu mwanaume anakimbia na pikipiki kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jameni, huyu mwanaume ni mjenzi mzuri, hakosi kazi, lakini mbona mahitaji nyumbani hupeleki wewe mwanaume? Wewe ni zaidi ya mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakupaswa kama mwanaume usimame kidete, ni kwa ajili ya majukumu ya nyumbani mwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo lazima ufanye kama mwanaume ndiposa ndoa yako ifanikiwe ni hili: mpende mkeo. Love your wife. Bwana Yesu asifiwe sana. Love your wife as a man. Hilo ni jukumu lako. Upende ukatae, lazima umpende bibi yako sana, sio kidogo, sana. Wakolosai 3 mstari ule wa 19, nikiongezea na kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 25 hadi 26. Hayo ni maandiko mawili. Chochote tutakisema kiko kwenye neno la Bwana. Tusije tukahubiri ubatili, tuhubiri injili ya kweli. Waefeso 5 mstari wa 25, mstari wa 25. Waefeso 5 mstari wa 25. Biblia inasema nini? Enyi wanaume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Enyi wanaume, wapendeni wake zenu. Hilo ni jukumu ambalo tumepewa kama wanaume, tuwapende wake zetu. Kila mwanaume anakusudiwa kuanza ama kumpenda mke wake sana. Kwa lugha ya Kimombo, love your wife affectionately. Ama mwanamke. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni jukumu lako kama mwanamume kumpenda mkeo sana. Biblia imesema hivyo. Amen. Sikia jambo hili na likuingie kwenye kichwa, mpendwa mwanaume unayenisikiliza. Wanawake wameumbwa na asilia ndani yao ya kupendwa.
Women have been created by nature to be loved. Na kuambia ukweli, ingiza hilo ndani ya kichwa. Wanawake wanapenda kupendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo jifunze, ikiwa humpendi mkeo, anza kumpenda. Amen. Wanawake waliumbwa hivyo. Wanataka kuonyeshwa upendo, wanataka kupendwa. Ndio maana Mungu akasema mpende mkeo. Wanawake ndio waliambiwa watii. Sisi tumepewa jukumu la kuwapenda nyinyi. Maana Mungu aliumba ndani yenu asilia. Kuna asilia ndani ya mwanamke. Mwanamke hutaka kupendwa, mwanamke hutaka kufajirijiwa, mwanamke hutaka kubembelezwa, mwanamke hutaka kubebwa kama mayai.
Maana ni mbavu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni ubavu wako. Amen. Haleluya. Upende ukatae, ndivyo ukweli ulivyo. Anza kupenda mkeo sana. Amen. Kwa mfano, nitakwambia ukweli. Ukipatana na msichana wa miaka 17, 16, hajui kutongozwa, kisha ukafanya makosa ya kumwambia I love you, huyo mtoto unaweza mpoteza akaacha shule tu kwa sababu ya hilo neno. Ni kweli.
Na usingizi akakosa.
Tena atakosa usingizi, ataenda nyumbani alale, yani afikirie yule ndugu Meshack ameniambia nini? I love me. Hata lala kwa sababu ya hilo neno tu. Tuache kujifanya wamama mlio hapa. Siku ya kwanza ulipotongozwa ukaambiwa I love you, ulisikiaje? Mwingine alichora map ya Afrika chini mpaka ikakamilika. You love me, akaanza kuchora map.
Akakata na kucha.
Yaani ndani yake anasikia kurukaruka, lakini amebana ile furaha, anachora tu chini. I love me, I love me. Yaani hilo neno peke yake litakufanya hata ukatazwe. Achana na Jackson, fata kusoma. Usiku saa 3 utatorokea kwenye dirisha ya jikoni uende ukutane na Jackson kwa sababu tu. Na hata Jackson hayuko serious, amekuambia tu you love me. Sema Pastor George sijaokoka, hiyo ni yako. Tusijifanye malaika, hakuna cha malaika hapa. Tunataka tupone. Na dawa ya kidonda ni kusugua kidonda kitoke makorokoro ndiposa kitiwe dawa. Amina. Kwa hiyo niko tayari. Mwambie mwenzako kaza mkanda.
Kaza mkanda.
Kama yatakuumiza chukua pamba usindilie kwenye masikio. Usisikie. Amen. Yes. Sasa njia ya kupenda mwanamke ni hii. Appreciate her. Ya kwamba muonyeshe unamthamini. Hicho ndicho kitu ambacho wanaume wengi hawana. Hawaonyeshi wanawake wao ya kwamba wanawathamini. Amen. Huyo sio mjakazi ambaye umemuoa ukamweka ndani ya nyumba. That is not your maid. Amen. Muonyeshe ya kwamba unamthamini. Muonyeshe ya kwamba kila jambo analolitenda kama mkeo ni la thamani. Sio kwamba mkeo akifanya kitu unamwambia sasa umefanya nini hiyo? Upumbavu gani wewe umefanya? Utafanya huyo mama atajidharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Akinunua nguo akuulize, my dear, hii nguo inanitoa aje? Mwambie ni nzuri, inapendeza mke wangu. Amen. Sio mwambie, kwenda huko, ni nguo gani hii sasa? Haleluya. Mkiwa mnajiandaa kwenda safari, mwambie mke wangu geuka, hujakaa vizuri. Geuka nikutengeneze. Hii sindiria haijakuingia vizuri. Itengeneze wewe. Huo ni mwili wako, unamuonea haya nini? Kama hajachana nywele mwambie chana hapa vizuri. Mke wangu hebu geuka huko, hapa hujajipaka mafuta vizuri. Muonyeshe ya kwamba unamthamini. Amen. Sio kwamba unatoka huko unamwangalia jicho moja na ndio umechomoka. Mkeo anaenda mbele za watu, watu wanashangaa. Huyu naye kioo, kwani walikosana na kioo? Akijiangalia kwa kioo, kioo kinapasuka. Amen. Mwanaume muonyeshe mkeo ya kwamba unamthamini. Mwambie mkeo, mke wangu leo umepika chakula kitamu sana. Hata kama amepika bogus, usimwambie chakula ya leo hata haibambi. Usifanye hivyo. Mwambie leo umepika vizuri, lakini unaona kesho Jaribu uongeze dania. Usimwambie chakula gani hii umepika, ungeweka na dania, ungeweka na Royco, mbona hukuweka, ungetia mabenda. Hapana, hata kama amepika vibaya, mwambie my dear, leo umepika vizuri, lakini kesho ongezea hiki, ukiongezea hiki ni nini, nitafurahi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Appreciate your woman, muonyeshe kwamba unamthamini. Bwana, mwambie maneno mazuri, mwambie kwamba mke wangu nashukuru ya kwamba ulikuja katika maisha yangu, asante sana, hakika nilipata mke mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, mwambie I love you. Hilo neno wakati mnatongozana huko unalitumia sana. I love you, silali, nikilala na kuota wewe, nikienda kunywa maji na kuona kwenye kikombe. Lakini mkiingia kwenye nyumba, ile neno I love you, hey, muulize mwenzako, uliambiwa lini mwisho I love you?
Uliambiwa lini mwisho I love you?
Hakuna, ni historia, hakuna, it is history. Mwingine hata leo kwa mfano aende tu nyumbani akute mzee ameketi, naongea ukweli leo, ufike nyumbani tu mzee akuangalie hivi akwambie I love you, nakwambia utaanguka chini. Umemuuliza amesemaje? Hajaambiwa lini mwisho I love me? Ndivyo kulivyo, ndivyo kulivyo. Anza kumwambia mkeo maneno mazuri, I love you my dear, naenda kazini, ushinde vizuri. Amen. Kwa taarifa yenu, wengine hata mwanaume akitoka hajuangi ameenda. Chenye kinafanyanga ajue ameenda ni shilingi 100 yenye anakiwanga hapo kwa stuli. Kama ama hajaiona anajua bado yuko around, lakini akiona anajua limeenda hilo limutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani watu hawajali, yani hakuna hata kuagana. Wewe shauri yako, utajua mwenyewe. Utajipanga. Amen.